Basi katika siku hiyo ambayo nilipokuwa nimelala katika sehemu hiyo, rafiki yangu unayenitazama katika bara la Afrika, bara la Amerika, Mungu akubariki sana, ambapo unaenda kusikiliza tena ushuhuda huu nikienda kumalizia hapa kwa namna moja ama nyingine uliweze kujenga. Sasa katikati ambapo nilipokuwa nimelazwa, mimi nilikuwa katikati. Kwa hiyo hawa malaika walikuwa wamenyamaza, wako kimya kabisa, walikuwa wako kimya, hawakufanya jambo lolote. Walikuwa wakitazama, lakini walikuwa wananitazama, unaona, lakini wakitazama pia katika upande wa pili. Sikiliza sasa, nitaka nikuambie jambo moja hili. Wakati niko pale natazama, kwa hiyo niliwatazama wale malaika katika upande wa pili kwa macho ya huruma sana, nikihitaji msaada lakini sauti yangu haikuwa inatoka, haikuwa inatoka kabisa, lakini ninaonyesha kutafuta nguvu za kuweza kuzungumza, kuweza kuwapazia sauti wale malaika, kwa sababu niliona wakinitazama, niliona kabisa ninaongozwa katika nafsi yangu kwamba ni malaika ambao ni malaika wa Mungu ambao wanaweza kunipa msaada kwenye tatizo nililokuwa nalo. Lakini pia pale nilipokuwa nilikuwa napambana na maumivu makali, nilikuwa nateseka, nilikuwa natafuta namna gani niweze kujichomoa kwenye lile pito, kwenye yale maumivu ambayo nilikuwa nahangaika pale katikati. Kwa hiyo nilikuwa katikati ya ardhi ya anga jekundu, katikati kabisa ya dunia nyingine, katikati pale. Kwa hiyo upande wa pili kuna malaika ambao umevalia mavazi meupe ambao ninataka nichukue tafsiri kwamba ni malaika wa Mungu ambao walikuwa upande wa pili, lakini upande wa pili walikuwa ni malaika wa shetani. Kwa hiyo sikiliza ambacho nataka nikwambie. Kwa hiyo nikiwa pale katikati nikawa natamani niwapazie sauti wale malaika ambao walionyesha kuwa wana mavazi meupe, lakini wamenitazama kwa huruma, ambao niliona kuwa wao wanaweza kunipatia msaada, kwa sababu upande wa pili walikuwa wanapaza sauti, waniondoe, waniondoe. Kwa hiyo hofu inatawala, lakini napiga kelele, najua wanataka kuja kunimaliza wale malaika. Kwa hiyo kulikuwa na shindano nikitafuta msaada katika wakati huo nimepoteza fahamu ndani ya siku 3. Sikiliza jambo hili nataka nikuambie. Ghafla kulitokea katikati ya wale malaika ambao ni wenye mavazi meupe yenye kuangaza sana, ambapo ni upande wa pili wa Kristo, kulitokea malaika mmoja mwenye nguvu. Kwa hiyo niliona malaika ambaye ametokea mwenye nguvu katikati, akajitokeza katikati yao. Kwa hiyo kama wamekaa hivi, kama unavyoonaga kwamba kwenye magwaride ya kuazimisha labda sherehe za kitaifa, kwa hiyo kunakuwa na majeshi mengi, na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo katikati pale akatokea kama jemedari ambaye alikuwa na mavazi yanang'aa zaidi kuliko hata wale malaika wengine. Kwa hiyo alitokea katikati yao, halafu akawa kama amepita katikati, yani ilikuwa ni katikati ya wale malaika, akapenya katikati, akatokea mbele yao. Na alipotokea mbele yao, wakati zile sauti zinashambulia kunielekea kwangu mimi, na nilipoonekana kuwa kama ndo naenda kuzidiwa kabisa, nina hofu, nateseka, nahisi kabisa kwamba kama kwenda kupoteza maisha yangu. Sikiza nikwambie, alitokea katikati, akaunyosha mkono wake. Ule mkono wake ulikuwa na nguvu, katikati ya kile kiganja chake ikaonekana kama anakitupa hivi kuelekea katika upande ule wa pili wa wale malaika, na ndivyo alivyoenda kusukuma ule mkono wake kama anakemea hivi yule malaika mwenye nguvu kabisa, ambapo mimi leo ninamtafsiri kama ndo Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alitokea katikati ya malaika akaja kunitetea pale moja kwa moja katika ile vita, akanyosha upande wa wale malaika maelfu wenye hasira kwangu, akanyosha mkono. Wakati amenyosha mkono, kulitokea miale ya moto kwenye mkono wake. Alienda moja kwa moja, ile miale ya moto ilienda ikawa na moto ulienda unasambaa mpaka kwa wale maelfu ya wale malaika ambao walikuwa wamenikasirikia, ambao walikuwa na jazba kubwa, maelfu na maelfu, ulienda kuwachoma na kuwasambaratisha, ukawapiga na kuwasambaratisha ule moto. Akarudia tena, akarudia tena, moto ulikuwa ni mkali, ukasambaratisha na kuwatawanyisha. Na wakati wa muda huo alikuja kwangu na akanishika mkono akaninyanyua, na aliponinyanyua niliona kuna shangwe za wale malaika ambao walikuwa wamenyamaza kimya, Wakafurahi, wakashangilia, wakapiga makofi. Sasa ile hali ya kushangilia na kupiga makofi, ndipo ile huzuni, yale mateso, ile tempa ya maumivu, mateso, nikitafuta msaada, ile hofu niliyokuwa naiona kwamba shetani ala malaika yanakuja kuniua, nataka nikwambie kwamba ilikatika pale pale. Nikajisikia kuwa mwepesi, nikajisikia kuwa na amani, nikajisikia nimeokolewa. Na wakati huo nataka nikwambie, wakati tu nimenyanyuliwa na yule Yesu Kristo ameninyanyua kwa mkono wangu, amenishika katika sasa yale maono, sizungumzi katika ule uhalisia, ndiko nilikokuwa katika anga. Kwa hiyo nataka kukuonyesha jinsi ambavyo nilivyopoteza fahamu ndani ya siku 3 wakati nimepata tu ajali. Haya ndiyo maono niliyopata hapo. Kwa wakati sasa hapa ameninyanyua, wanashangilia wale malaika wengine kwa ule ukombozi, kwa kunipigania, kunipatia tena nguvu na nafasi ya kuishi. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba nikapata nguvu. Wakati napata nguvu, ananinyanyua na ndipo nikazinduka, na nilipozinduka ghafla nilijikuta niko hospitali ambapo tayari nilikuwa nimeshapasuliwa tumbo. Tumbo langu lilikuwa limepasuliwa kabisa, limeshonwa kwa nyuzi, zimevutwa huku na kule. Nadhani ya kwamba kwa wakati mwingine nitajaribu kukuonyesha picha, nitarudia vizuri kufafanua ushuhuda huu uweze kuelewa, uweze kukujenga katika maisha yako, kwa sababu ushuhuda huu ni mwendelezo kabisa. Utaendelea kushare linki hizi, share linki hizi, maana najua watu wengi unaweza ukawajenga na kuonyesha kwamba Mungu anaweza kukupigania mahala popote, mahala popote shetani anapotaka kukupeleka na kuweza kukuangamiza kabisa. Kama kazi yako haijaisha duniani, bado Mungu atakupigania. Kwa hiyo nataka nikuambie kitu kimoja kwamba wakati nimezinduka kutoka pale ameninyanyua mkono, kilichotokea ni kwamba niliweza kujikuta nimeshapasuliwa tumbo na madaktari na wamenishona tumbo lote, nimeshona. Kumbuka kwamba tumbo lile lilikuwa limepasuka, kibofu cha mkojo kiliweza kupasuka wakati wa ajali pale, lakini kiuno pia hapo kiliweza kuvunjika, nyonga zile ziliweza kuvunjika kabisa zote, lakini pia utumbo mdogo ulikatika katika pia vipande vitatu, katika kabisa mle ndani, umeelewa vizuri. Lakini pia kwenye upande wa mkono hapa napo pia kulitokea kama kufyatuka hivi kidogo. Kwenye upande wa mkono hapa kulitokea kufyatuka kidogo. Lakini pia paja liliweza kukatika katikati. Paja liliweza kukatika katikati katika ajali ile ilisababisha nikawa nimevunjika, yani limevunjika katikati kabisa lile paja, lile goti pia likawa limesheke kama kutoka kabisa ile goti na. Kwa hiyo hapo ndipo jinsi ambavyo maumivu niliyopata. Kwa hiyo kibofu pia cha mkojo kiliweza kupasukia ndani ya tumbo na kikamwaga damu nyingi, ambapo ndo kilikuwa ni sehemu kubwa ya maumivu makubwa sana mle ndani, na ndo kilichukua nafasi kubwa na kunisababishia madhara makubwa, rafiki yangu. Kwa hiyo nilijikuta niko hospitali. Nitamalizia ushuhuda huu na kuendelea huko kwa siku nyingine. Nilijikuta niko hospitali pale, watu wanalia, watoto wanalia, watu wengine wananchi wanalia. Lakini sasa pamoja na ile vita Mungu amenipigania na kuniokoa, kulitokea changamoto kubwa ambayo si ya kawaida, ambapo baada ya shetani kusambaratishwa na majeshi yake, kilichotokea pale, nataka nikwambie rafiki yangu, kilichotokea pale, walikuja sasa katika ulimwengu wa mwili, walikuja katika ulimwengu wa mwili ambapo ilifikia stage, nataka nikwambie ushuhuda huu utakujenga, ni endelevu sana. Alikuja kuvaa uhusika wa kibinadamu, miili ya madaktari walivaa shetani akaja kuvaa miili ya madaktari kwenye hospitali. Sasa alipotoka katika ulimwengu wa duniani kule, sasa alikuja akaanza kuvaa uhusika wa miili ya kibinadamu kwa njia ya madaktari na wauguzi. Sasa nini kilitokea pale? Kwa hiyo karibu sana kuendelea kufuatilia ushuhuda huu ambapo nitaendelea kutoa katika chaneli yangu hii. Kutakuwa na part 1, part 2. Ushuhuda huu utakujenga kabisa na kukuimarisha imani yako, kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza kukupigania, anaweza kukutoa katika changamoto yako. Rafiki yangu, nataka nikwambie mahala unapopitia. Kwa hiyo Yesu Kristo alivyonipigania mimi kule katika ulimwengu huo mwingine ambapo kulikuwa na anga jekundu, jinsi ambavyo alivyonipigania, nataka nikwambie Yesu.
Yesu Kristo anajua kabisa duniani hapa bado hujamaliza kusudi lake yeye, hujatimiza kusudi lake yeye. Haijalishi kwamba adui anakushambulia namna gani, lakini Kristo anajua hujamaliza kazi yake. Kwa hiyo hata shetani apambane vipi, hiyo vita unayoipitia, tabu unayoipitia, shida unayoipitia, mateso unayopitia, nataka nikwambie, hata kama giza litakuwa namna gani, endelea kumwamini Yesu Kristo, endelea kumtumainia Yesu Kristo. Yeye anazo nguvu, hatakuacha uangamie, atakupigania, atajizirisha mwenyewe, atatokeza tu na nguvu zake, atakuchomoa kama alivyonichomoa mimi katika ile mauti ilikuwa inimeze kabisa. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alishinda mauti, alizikwa kabisa siku ya kwanza ya tatu akafufuka. Kwa hiyo zile nguvu za kufufuka anazo. Kwa hiyo yeye anaweza kukuchomoa katika vifungo vinavyokutesa. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba usihangaike, usiteteleke, usiyumbishwe na adui na majaribu unayopitia. Wewe ni mshindi siku zote, kwa sababu unaye aliyeshinda vita kama alivyonichomoa mimi katika ile mauti. Nataka nikwambie kwamba ukaendelea kusikiliza ushuhuda huu katika channel hii, ukashare hizi linki, nataka nikwambie pia utaweza kuwasaidia watu wengine, na wewe mwenyewe kwa njia ya kusikiliza ushuhuda huu utakujenga, utakuimarisha, kwa sababu hakuna ushuhuda, hakuna jaribu lolote linalotokea kwa watumishi wa Mungu linatokea kwa sababu ya kukujenga wewe na kukuimarisha katika imani yako. Na Mungu ameruhusu ushuhuda huu nianze kuachilia sasa, ili uweze kwa kujenga katika maisha yako. Endelea kusubscribe, endelea kushare linki hii. Rafiki yangu, usiteteleke katika pito lako. Mungu anaenda kukuchomoa. Weka imani. Kuna vitu ambavyo nataka nikwambie Mungu alivyonitendea. Kwa hiyo amenitendea makubwa ya kustajabisha, mambo makubwa na ya kutisha. Kuanzia hapo kuna miujiza. Vita ilikuwa ni kali, vita ilikuwa ni ya kutisha, nyingine ilikuwa ni ya kuonekana kwa macho kabisa. Sometimes unaona kabisa kweli huyu ni shetani, lakini nataka nikwambie, ukimtegemea huyu Yesu atakuvusha. Asante, ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukashare. Namba yangu ya simu ni 0688199370. Asante sana, asante, ubarikiwe sana. Amen.